Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Kintiku Lusilile ni mradi uliopangwa kuhudumia vijiji 11 vya Chikuyu, Mwiboo, Mbwasa, Makutupora, Mtiwe, Chilejeho, Mvumi, Ngaiti, Kintiku na Lusilile. Mradi huo unatekelezwa kwa awamu ya pili, ambapo awamu ya kwanza ilikamilika mwezi Oktoba mwaka 2021 na vijiji vitatu vya Chikuyu, Mwiboo na Mbwasa vinapata huduma ya maji. Katika mwaka wa fedha 22/23 utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022 na kuboresha huduma ya maji kupatikanaji katika vijiji vyote 11.
Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii nishukuru sana serikali, lakini nimshukuru waziri kwa majibu mazuri, lakini vile vile kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Mheshimiwa Spika, na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tayari vijiji vitatu vimeanza kupata maji, nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba zile jumuiya za watumia maji zinakuwa jumuiya endelevu zenye uongozi imara, hususan kuweka mafundi katika ngazi ya kata ili waweze kusaidia? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, kuna maeneo ambayo wizara imechimba visima mara tatu wamekosa maji. Kwa mfano kijiji cha Mpapa, Igwamadete na hata Mazuchi. Nini mpango wa serikali kuja na njia mbadala kunusuru vijiji hivyo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Dr. Pius Chaya kama ifuatavyo. Kwanza nipende kupokea pongezi zake, lakini ni kwa sababu ya mashirikiano ulionayo Mheshimiwa Mbunge, na tuendelee kushirikiana. Lengo ni kuona tunapeleka maji kwa wananchi wetu. Kuhusiana na jumuiya kuwa na mafundi ngazi ya kata, tayari hili ni agizo limeshatolewa na Mheshimiwa Waziri na maeneo mengi yameshafanya. Hivyo nipende kutoa agizo kwa watendaji walioko katika jimbo lako, kama hawajafanya hivyo wanapaswa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, kuwa na fundi ngazi ya kata. Lakini kuhusiana na njia mbadala, sisi kama wizara, maeneo yote ambayo yana changamoto ya maji ardhini tunaendelea kuona chanzo kilicho karibu kiweze kuleta maji safi na salama. Mheshimiwa Mbunge, ili tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana, lengo hivi vijiji ambavyo maeneo haya maji ardhini ni shida, basi nao tuweze kuwapelekea kupitia njia nyingine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.